King Kiba, hongera sana. Mmeonyesha kwamba nini?
Tumeshinda.
Labda Kiba tuambie kile ambacho ni furaha kwako.
Tumeshinda.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, unaambiwa kwamba ameamua kulianzisha tena, yani Alikiba pamoja na Wasafi kupitia chaneli yao mama zaidi ambayo inaenda kwa jina la Dizzim Online ameamua kuamsha tena beef ambalo lilikuwepo kipindi kilichopita, na hii imejitokeza mara baada ya mtangazaji kutokea Dizzim Online kuamua kwenda kufanya exclusive interview na Alikiba akiwa amelenga kujua ni namna gani ambavyo Alikiba atarespond juu ya kile ambacho kimejitokeza siku ya jana.
King Kiba, hongera sana. Mmeonyesha kwamba nini? Labda Kiba tuambie kile ambacho ni furaha kwako.
Kama hujaweza kuiona hii, labda ni kuachie moja kati ya clip ambayo inatembea sana kwenye mitandao ya kijamii ikiwa ni sehemu kiduchu sana kile ambacho kilijitokeza, na bila HAS-BILLION nilivyoipata ningesema hey, kwa nini sasa nisisogeze ili uweze kusikia na ukatambue ni nini ambacho mtu wangu kinaendelea zaidi kwenye mitandao ya kijamii. By the way, nikiwa na kusogezea hii habari, kama ndo kwanza kabisa umetembelea ndani ya HBTV, kazi yako zaidi ni moja kufanya, hakikisha umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, na ukishafanya hivyo kitakuja pia alama kikengere, unakibonyeza mara moja tu, and then HB HAS-BILLION nitakuwa nakusogezea kila update punde napokuwa nimeipata na pale ambapo inakuwa imejitokeza. Sasa tufanye hili, tuungane pamoja, twende kaangalia habari yenyewe kwa undani zaidi. With me HAS-BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, siku ya jana wakati tunasherehekea ushindi mnono kati ya timu ya taifa Tanzania na timu ya taifa kutokea nchini Uganda, basi kulikuwa kuna kashikashi hapa na pale ambazo zilikuwa zinajitokeza kwenye uwanja wa Taifa, na kutokana na uhalisia kwamba kulikuwa kuna watu wengi sana na kulikuwa pia kuna watu ambao ni ma-celebrity, mimi nasemaga hivyo, yani wale watu ambao ni maarufu sana kuwa wengi zaidi kujitokeza kwenye uwanja wa mpira jijini Dar es Salaam.
King Kiba, hongera sana. Mmeonyesha kwamba nini? Labda Kiba tuambie kile ambacho ni furaha kwako.
Tunazungumzia ule uwanja wa Taifa wa jijini Dar es Salaam. Basi moja kati ya watu ambao walibahatika kujipatia airtime ya kuwa around alikuwa ni Alikiba, na Alikiba alikuwa ni moja kati ya watu ambao pia walijipatia exclusive interviews za vyombo vingi vya habari, na moja kati ya hivyo vyombo vya habari ambavyo vilijitokeza basi ilikuwa ni chombo ambacho kina mahusiano ya karibu zaidi na Wasafi Media. Tunapozungumzia WCB, basi Dizzim Online inasemekana kwamba inamilikiwa na kiongozi ama moja kati ya vigogo kutokea kwenye kampuni kubwa zaidi ya kiburudani nchini Tanzania. Tunaizungumzia Wasafi Media Team. Na HBS Billion nimeipata hii, ikanibidi nitafute airtime ya kuhakikisha kwamba nakusogezea hii habari ikiwa deep zaidi ili ukaweze kujua ni nini ambacho kimejitokeza, na habari kamili ilikuwa iko namna hii hapa. Wakati Alikiba yuko na wasanii wenzake na mashabiki wengine na watu wake wa karibu zaidi, walikuwa wanaendelea kuenjoy juu ya matokeo ambayo timu ya taifa Tanzania ilikuwa imeipata. Sasa Alikiba aliweza kutumia ile chance na yeye kuweza kucelebrate kile ambacho kilikuwa kinaendelea, jambo ambalo liliweza kumconvince mtangazaji kutokea Dizzim Online ambayo ni moja kati ya vyombo vya habari ambavyo vimesimama vema zaidi kwenye ulimwengu wa matangazo. Ikabidi akaweze kufanya exclusive interview na Alikiba aweze kujua ni nini ambacho amekipokea ama ni kwa namna gani ambavyo ameweza kupokea kile ambacho kiko kinaendelea. Sasa wakati ameenda kufanya hiyo exclusive interview, Alikiba alimtandikwa swali moja tu, ni vipi ambavyo kwa upande wako wewe unachukulia game ama umeyapokeaje matokeo ambayo yanaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. By the way, Alikiba aliweza kutumia ile fursa kufurahi sana na kutaka kujibu, lakini wakati anajibu alichukua time ya kuweza kuangalia ni nini ambacho kilikuwa kimeandikwa kwenye ile mic ambayo alikuwa amepelekewa. Na by that time ambapo Alikiba alikuwa amepelekewa ilikuwa ni mic ya Dizzim Online, na kama unafahamu ni moja kati ya mic ambazo ni very unique. Alikiba mara baada ya kuona ile Bwana, alichange mood kama ambavyo unaweza kuwa unaona baadhi ya video ambazo zinapita kwenye slide hapo juu, lakini pia unaweza ukasikia ni namna gani ambacho alikijibu. Alikiba alishangilia nje ya swali, yani nje ya box, na kuamua kuonesha namna gani ambavyo he don't care. I mean, hakuwa ana mudi na swali ambalo alikuwa ameulizwa. Yeye alichokijibu bwana, alisema tumeshinda. Yes, tumeshinda. Hicho ndo kitu pekee ambacho alikuwa anakiongea kama sehemu moja wapo ya ishara ya kuwa yeye alitoka nje ya mstari. By the way, alisha kuinform, mimi kazi yangu ni kusogeza kila update punde ninapokuwa nimeipata, na mimi na imani kazi yako pia ni kuhakikisha kwamba unajipatia hizi habari zote kupitia hapa ndani ya HBTV. Sasa ili uweze kuzipata zote zikiwa ziko full, una kazi moja tu ya kufanya, kuhakikisha umesubscribe kwenye channel yako pendwa ya HBTV, na ukisha subscribe tu kwa kubonyeza maneno mekundu ambayo yameandikwa subscribe, kinakuja alama kikengele upande wa kulia, usikiache kama kilivyo, unakibonyeza mara moja and HB has billion nitahakikisha kwamba nakupatia kila update, yani punde tu napokuwa nimezipata basi zitakuwa zinakufikia mbashara kupitia hapa ndani ya HBTV. Endelea kutune in ndani ya HBTV kwa sababu kuna habari nyingine nyingi zaidi ambazo tunazisogeza very soon, na nyingine ambazo zitakuwa zimejitokeza basi tutaziongeza pia kama sehemu ya story ambazo hauna budi kuzisikia. Nikutakie time njema, have a good time.
Tunamjua hapa nyumbani, lakini mchezaji mwenye juhudi, mchezaji binafsi ambaye anaweza akajitolea muda wote. Yeye kama striker nambari 1 akisaidiana na second striker Mbwana Ali Samatta, amechukua ule mpira upande wa mashariki akapiga locomotive feint bila kusimama. Ya kwanza alipiga tunaita real feint, anayumba akiwa amesimama, beki akakubali kutoka kwenye njia, akaamua kuondoka, akaeja beki mwingine wa pili akapiga locomotive feint huko anakwenda kama anataka kupiga back pass, akageuka quick turn tunaita quick reflex, akapiga mpira mmoja long pass semi volley, mpira unaofanana kama chini unakofungia tai hapa. Basi kilichotokea kwa Gray Morris, amekwenda deep kwenye box akapiga side flick head kwenye paji la uso, sio kisogoni, sio usoni, ngoma ikenda kushoto kwake ambapo ni kulia kwa goalkeeper Dennis Onyango. Hakuwa na cha mpira umeenda taratibu sana, lakini vipimo, viwango na utulivu mkubwa wa Gray Morris, overlapping central defender. Kwako Jesse John. Asante sana.
Usisahau kusubscribe, kulike